Hamtokaa mpate nafasi ya kukomboa nchi yenu kama safari hii, kama kipindi hiki. Navyowaambia hivi, mnajua habari hizi nyingi ambazo nazileta za jeshini zinatoka huko huko. Yameharibu tayari, walikuwa hawamtaki huyu mama. Jeshi la polisi jeshini walikuwa hawamtaki. Sasa wanajeshi walichoniambia,
Nimegongana na video moja kwenye mitandao ya kijamii na ni video ambayo imeibua hisia mseto miongoni mwa Watanzania ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Hebu jiulize, inakuwaje pale ambapo wanajeshi na wanakundi la jeshi la polisi kumkataa rais? Itakuwaje? Na rais ndo amri jeshi mkuu, ambapo yeye ndiye anatoa amri kwa wanajeshi wote. Sasa hiyo hali itakuwaje aisee? Sasa Mange Kimambi ameposti video moja kwenye mitandao ya kijamii, mtandao wa Instagram, anaongelelea ile issue ya wanajeshi ambao wanamtumia jumbe wakimwambia kuwa hawamkubali Rais Mama Samia Suluhu Hassan kulingana na vitu ambavyo vinafanyika nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hawa wanajeshi wanamwambia Mange Kimambi, ambia wananchi wajitokeze, wajihusishe na maandamano, hakuna yeyote ambaye atawazuilia hata kama ni jeshi la polisi. Sasa hii ni video ya dakika kadhaa na sekunde ambapo Mange Kimambi anaongelelea ishu hii. Anasema kuwa kuna zile information ambazo amepokea jeshini kuhusiana na hali hii na anajihisi ya kuwa ni bora angewajuza wananchi, na anawapa hamasa wananchi kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wajitokeze wahusike kwenye maandamano ya tarehe 29 Oktoba. Anasema kuwa hii ndo nafasi, yani ni upenyo walioupata Watanzania kipindi hiki na hatomkaa hawatoipata tena huu upenyo.
habari zenu Tanzania. Sijui naanzia wapi. Ndugu zangu, hamtokaa mpate nafasi ya kukomboa nchi yenu kama safari hii, kama kipindi hiki. Navyowaambia hivi, mnajua habari hizi nyingi ambazo nazileta za jeshini zinatoka huko huko. Zile picha nilizoposti jana, unaambiwa kimenuka jeshini, wanajeshi. Yaani hivi kimenuka. Sasa ni hivi, mnaambiwa huyo Mkunda, wanajeshi wenyewe hawamkubali. Yani wanajeshi wenyewe hawamkubali huyo Mkunda, huyo mama. Yani mnaona nyinyi wananchi jinsi hamumtaki, wanajeshi wenyewe ndio hawamtaki huyo mama hivyo hivyo. Wanajeshi wananifuata. Yani zile especially baada ya kuposti zile picha za mkuu wa usalama taifa na mavitu yale ndani, baada ya kuposti ufisadi wao wanaofanya, alafu jana nilivyoposti wanajeshi wanasukuma matoroli ya Waarabu, wanachukua hongo ya masaa. Yani wamechukia, wamechukia. Wameniambia Mange, yani huyo mmoja ndo kanichekesha, kaambia waambie Watanzania waache usenge. Wananiambia Mange, waambie waingie barabarani, hakuna wa kuzuia, hayupo wa kuzuia, labda huyo mama amlete Mkunda mwenyewe aingie pale. Wananiambia Mange, hakuna mwanajeshi wa kupiga risasi wa Tanzania, hayupo. Hakuna mwanajeshi wa kupiga risasi wa Tanzania, hayupo huyo mwanajeshi. Tatizo ni wakitoka wachache, hapo lazima tudhibiti, piga ua. Lakini waambie watoke wengi, hakuna wa kufanya kitu, hayupo. Jeshi la polisi, yani zile picha za ndani ya nyumba ya Mombo, ule utajiri, mama mama mama, imeharibu, imeharibu kote kote hivi.
Sasa baada ya kuposti video hii kwenye mitandao ya kijamii akaandika hivi: upenyo mlioupata wa Tanzania kipindi hiki hamtokaa muupate tena, msiporudisha nchi kwenye mikono ya wananchi Oktoba tarehe 29 Hamtokaa muweza tena. Kwa mara ya kwanza Tanzania ina rais anayechukiwa na wanajeshi na wa chini na askari polisi wa chini na wana CCM wa chini. Hii haitokaa ijirudie. Take advantage of this. Akaandika PS, naomba kusiwe na comment za nywele au chochote cha off topic. Please msiharibu umuhimu wa posti na mambo ya nywele. Sio hairstyle yangu mpya. I'm getting my hair done over the weekend. Ukiangalia kwenye video hii Mange Kimambi amejipodoa, yani yuko vizuri zaidi, kwa maana kuna wale ambao pia wanasifia hairstyle yake, wanamwambia dada umekaa vizuri zaidi, lakini kubwa zaidi ni huu ujumbe ambao unauleta kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nimeona video hii imekuwa shared na Maria Sarungi na baadhi ya wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi Mange Kimambi. Sasa kuna wale ambao pia wamedondosha comment zao hapa. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Prince_the Brain anasema kwanza hakunanga vita iliyosababishwa na wananchi kuandamana. Vita kwenye nchi zenye vita husababishwa na wanajeshi kuitilifiana na kutengeza magenge ya uasi. Kuandamana kujawahi kuleta vita, bali huwezi ondoa serikali za kimabavu. Hawa_Kimaru anasema ila dada umependeza, akaweka emoji mbili za makopa na fire. I am_Mikola anasema by the way the hair, huyu naye anaongelelea nywele ya Mange Kimambi. Mwingine anasema new look, alafu Lizzy_Mambosha anasema umependeza sana dada. Unique Kiki Backup anasema mwenye masikio na asikie na mwenye uoga umtoke. Hii nafasi ikitoka hatutokaa tuipate tena. Alafu Official Rosney anasema leo Mange kapendeza, wigi jipya, kweli mabadiliko lazima yatokee nchi. Alafu mwingine anasema love the short hair. Nam_kitchen001 anasema leo umependeza zaidi. Hawa wanasifia tu muonekano wa Mange Kimambi. Alafu kuna mwingine ambaye anajulikana kama Colin FT6 anasema jeshi inachukua nchi, yani jeshi linachukua nchi. Alafu mwingine anajulikana kama Prof. Duncan Henry anasema fighting for human rights and democracy principle in Tanzania. Na anajulikana kama Mwaga Chai tu anasema kwa hiyo yote tusahau kumwomba Mungu atutetee kwa yote. Agatha.Somola anasema usiwe unavaa lili wig refu, hayo kama kupendeza sana. Alafu ni wengi tu ambao wana react kwa hii video ambayo imekuwa posted na Mange Kimambi. Mange Kimambi alikuwa anaongelelea ile hali ya wanajeshi wa chini, wanachama wa chini na vile vile polisi wa chini kutomkubali Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ningependa nikuwekee video hii angalau upate kujua hali halisi kile ambacho Mange Kimambi alikuwa anaongelelea kwenye video hii. Alafu baadaye utaniambia unajihisije kutokana na kauli hii ya Mange Kimambi na ile hali ya wanajeshi ama baadhi ya wanajeshi na baadhi ya askari polisi kumkataa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.